Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu kwa Mange Kimambi. Naona bado amekuwa ni mengi mengi kweli kweli. Baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amemposti mwanadada Hamisa Mobetto na kuwa amedai kwamba kule usafini bwana design kama hawaamini wanachokiona, dada wa watu kawa sasa hivi mashina kuotea mbali. Kadri siku zinavyozidi kusonga mbele anazidi kuwa hot na ameshakuwa unavailable kwao. Manake vile ambavyo alikuwa available mwanzo, kwa sasa hivi hamna tena. Kwa sasa hivi hayuko tena available kwao. Naona bwana, yani yuko na mambo yake, yuko na maisha yake, mambo yake anasonga, hawi ombaomba tena kama ambavyo alikuwa mwanzo. Hawasumbui tena kama ambavyo alikuwa anawasumbua mwanzo. Yani hivyo vitu vyote kashaviacha. Unapata vizuri. Sasa hapa baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameongea hivyo, maisha makomenti ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli. Kila mmoja pia hapa akijaribu kuongea lake, ambapo yeye hapa anasema kwamba yani Hamisa Mobetto kajua kuwazalilisha kweli yani. Anasema kwamba hivyo unajua Diamond Platnumz muda mwingine anakuwaga na hasira kwa Zuchu kwa sababu ya kimwangalia Hamisa Mobetto. Anasema kwamba yani kila kimuona Hamisa Mobetto jamani, hasira Diamond Platnumz zinampanda. Maana kumpata hawezi tena, so inabidi amnunie tu kila mtu aliyeko mbele yake. Yakaja akasema kwamba sio hivyo, huyu Hamisa Mobetto kasha date na wangapi jamani? Baada ya Diamond Platnumz. Na jamaa wala hata ashtuki. Alipiga one night stand akasusa mazima. Yani mshamsahau Msenego wajuzi hapa, bado mmekwama kwa Mondi ex wa 2016. Yakaja akasema nyo, Mondi hawezi kumsahau Hamisa Mobetto, ndio maana inampa makasiriko muda wote mpaka leo. Yakaja akasema Diamond Platnumz alikuwa yeye ndo kamwacha Hamisa Mobetto na alimuacha bila kuangalia tena nyuma. Sema kwamba kwa sababu alikuwa naye kwa nini? Kwa makosa. Anasema kwamba na baada ya kugundua akaona hapa nitapoteza. So akaona ni bora kuwa single kuliko kudate na mtu kama Hamisa Mobetto. Yakaja akasema pia kwamba nani kakwambia Diamond Platnumz anakuwa na hasira kwa sababu ya huyo Hamisa? Yakaja akasema kwamba mimi ndiyo binamu yake Zuchu. Kila siku aga ananiambia kuwa Diamond Platnumz bado hajamove kwa Hamisa. Yakaja akasema kwamba sijui Diamond Platnumz kawakosea nini aisee. Kwa sababu kwamba nisikilize mimi nakwambia ukweli. Zuchu aga ananiambia sana kila siku. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba ila Mama Kenzo, anasema kwamba you don't like peace. Anasema kwamba you want a problem always. Kwa sababu kwamba hapo mbele pana V. Anasema kwamba V for you, V for very delicious. Yakaja akasema pia kwamba wafunge midomo Hamisa. Kwa sababu kwamba Kimambi huyo shoga yako mwambie akimaliza kudanga arudi nyumbani, maana yake mama yake anasumbuliwa. Yakaja akasema alikwambia mama yake kwamba alimwambia mama yake, sijui ana maana gani huyo. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi anasemaje Mange Kimambi pesa ya Hamisa Mobetto kila siku anazidi kung'ara. Yakaja akasema pia kwamba Man U 1 Man City 0, habari zimeziwafikie. Okay. Yakaja akasema dada Mange, mimi ni mwanamuziki chipukizi. Nasemaje, nitakuja kuleta mapinduzi ya Tanzania mpaka watu washangae. Mimi nakukubali sana. Hamisa Mobetto namkubali pia. Ni mwanamke ambaye anajiamini na nawapenda wote. Yakaja akasema do you remember Mange Kimambi, do you remember jinsi ambavyo walimtumia Mungu amewaziba midomo. Sema kwamba Mungu hayupo, hatokei kijijini kwao. Kwamba God is not from their village. Kwa sababu kwamba kalio la kushoto, yakaja akasema kwamba mzani hauja balance. Anasema kwamba Hamisa karudia surgery vizuri. Yakaja akasema kwamba yani unavo sifu huyo Hamisa Mobetto, mbona yupo kawaida tu. Kwa hiyo kamuvu kitu gani jamani? Anasema kwamba Simba hajamtaka tu, kwamba Simba hajamtaka tu au inawezekana hamtaki. Yakaja akasema pia kwamba who told you she wants the lion?
Yakaja akasema pia kwamba timu ya Hamisa tujipe makopa yetu hapa. Kwa sababu kwamba kama unasoma ujumbe huu, Mungu akubariki sana, akupe mafanikio makubwa yenye kila jambo unalolifanya. Kama unaamini sema amen. Na mwingine pia akaja akasema pia kwamba sema watu bwana wana eti wana mapapa. Huyu akaja akasema kwamba dada Mange, tafadhali tunaomba mwambie Hamisa Mobetto ani block. Anasema kwamba sitamchamba tena. Akaja akasema kama unampenda Hamisa Mobetto weka like hapa. Kwa sababu kwamba Hamisa please. Anasema kwamba stop my plastic surgery, not funny anymore. But a concern. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba yani mpaka akaenda kujichonga, lakini hivyo hivyo akapigwa na chini, mapenzi ni kitu kingine aisee. Yakaja akasema kwamba ana kiwanda kikubwa safi. Yakaja akasema kwamba sio kwa hiyo shape, sioni hips wala kiunoni, wala kwamba naona hips lipo kiunoni. Yakaja akasema pia kwamba pale ambapo nitakuwa basi nahitaji kuwa kama Hamisa Mobetto. Yakaja akasema mbona kama unampigia sana debe, kwa sababu kwamba hakuna kitu kimo, hakuna kitu humo. Sasa hivi habari ya mjini ni Nifa anapiga pesa zake kiharari. Kwa sababu kwamba kwani imekuwaje tena jamani, mahipsi amehamia kiunoni tena. Huyu akaja akasema pia kwamba ila nyota hana kuzurura kote huko, lakini bado amekosa hata wa kumuoa. Akaja akasema msichana mkali, kwa nini sijui aolewi? Kwa sababu kwamba dada Mange tunaomba okay. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba ila Hamisa bwana ni mzuri jamani. Anasema kwamba kama unampenda Hamisa like hapa. Yakaja akasema kwamba unamjazaga tu si akatupa interview kwamba katupa interview utakosa kutuletea kwamba sikakupa interview okay. Utakosa kutetea ugali wako. Naona kuimba kalefti mlizani mziki ni umbea. Anasema kwamba na heka heka mlizani mlikuwa nazo.